Yes, wadau. Leo tupo Chanika Mwisho, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Tunakuja na nyumba mpya kabisa hiyo ya kisasa yenye vyumba vitatu, sitting room, ina public toilet, ina chumba kimoja ni master kama jinsi unavyoona mdau wangu. Ngoja tuingie ndani uweze kucheki, lakini haya ndo mazingira yake ya nje mdau wangu. Ipo kwenye mtaa safi, chochote kile unaweza kufanya mdau wangu. Nyumba yenyewe ndio hii kama jinsi unavyoona hapo mdau, ipo kwenye mtaa safi kabisa. Ngoja tuingie ndani mdau wangu uweze kuicheki. Ina vyumba vitatu, kimoja ni master, hii ndio sitting room. Bado marekebisho machache kabisa mdau wangu ya kumalizia tu mwenyewe ukishakuwa ndani kama jinsi unavyoona. Yeah. Hii ndio master mdau wangu, hiyo ndio master yenyewe. Mwenyewe kakwamia hapa, huyu mwenyewe anauzia shida kwa bei ya milioni 20 tu mdau wangu. Mwenyewe anauzia shida, amekwama. Ambaye una nguvu, njoo umalizie huu ujenzi uweze kuhamia katika hii nyumba kwa bei ya milioni 20 tu mdau wangu. Mwenyewe anaiuza. Kakwamia hapo, hela ya kumalizia ujenzi hana. Njoo mkwamue mwenzako kwa bei ya milioni 20 mdau wangu, ujipatie nyumba hii safi kabisa. Nyumba yenyewe ndio hiyo mdau wangu. Ngoja nikutoe nyuma uweze kuona. Yeah. Huku ndo uani mdau wangu, ina kifence, kina short fence hichi kama jinsi unavyoona. Na hichi kispace kwa nyuma kimezungushiwa uzio. Mwenyewe amekwama mdau wangu, kwa bei ya milioni 20 tu njoo mkwamue uje umalizie huu ujenzi uliobaki, bado singboard na milango na tiles. Unahamia nyumba hii na umeme. Kwa hiyo njoo mkwamue huu bwana amekwama, ameishia hapo ulipoona. Njoo chukua kwa milioni 20 mdau wangu uje ukamalizie. Wote mnakaribishwa. Ipo Chanika, Chanika Mwisho, jiji la Ilala, Dar es Salaam, kwa bei poa kabisa ya milioni 20 mdau wangu. Maongezi yapo ya kutosha, mwenyewe amekwama. Wote mnakaribishwa.